Outing! Just kidding. Hii ni safari ya kwenda hospitali, alafu pia nitapitia saluni. Huwa naenda hospitali kila siku, na saluni naenda angalau mara moja kwa wiki. Naosha nywele angalau mara moja kwa wiki.
Kiti hapo hakitembei. Wewe mwenyewe.
Hi guys, leo naenda saluni kuosha nywele zangu, but first kwanza naenda hospitali. Nikitoka hospitali kama sijaumia naenda saluni. So leo I'm taking you with me. Hapa tunasubiria unarekebisha gari.
Mwaka huu nilipiga hatua kubwa sana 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 kwenye maisha yangu and I'm so proud of myself. Nilihamia kwangu, as in nilihama nyumbani kwa wazazi wangu, baba na mama. Nikahamia mkoa mwingine, nikapanga nyumba na nikaishi hapo peke yangu. Are you proud of me too?
Ami, tayari.
I know you are. Kitu nikwambie, haikuwa rahisi kukubaliwa.
Tuko mahakama.
Simu zilikuwa zinapigwa kutoka mikoa na mikoa. Kila anayepata taarifa wangu anasema eti anataka ahame nyumbani akajitegemea mwenyewe, mama asiwepo.
Jana ya tekniki.
Anasema haiwezekani, haiwezekani, zuieni hicho kitu, msiruhusu.
Hata nikikuuliza hivi. Hivi naona kama unaweza ukafikiriza raundi mbele
Imagine na ukubwa wote huu jamani, nakataliwa, inabidi niombe ruhusa, niandike barua, nifanye vikao. I know, I know, wananipenda sana na ndio maana walifanya hivyo. Lakini it's all good kwa sababu mwishoni wote wakanikubalia. Hiko kikoi cha Masai ndo kinachonisaidia kuhamishwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Sehemu ambazo hoist machine haifai kutumika, mfano kwenye gari hapa hoist haifai kutumika. Maana utakiona ninacho mara nyingi sana ni kwa ajili ya kuniinulia kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kiurahisi.
So I'm ready to go. Tunaenda hospitali. Hapa unaenda kumalizia kuleta vitu vya hospitali na yeah, tunaanzia hospitali, ni njia moja, kutoka hospitali tunaenda saluni. So let's go guys.
Was I not scared to live by myself? Kusema kweli, yale yote ambao wazazi wangu na ndugu zangu na wapendwa wangu wote walikuwa wanayahofia kwamba yanaweza yakatokea mimi nikiishi bila wazazi au bila ndugu wa karibu, mimi mwenyewe pia nilikuwa nayafikiria.
Mimi kiti kisije kikanunua. Maana hiyo ni buti.
Na ukweli ni kwamba walikuwa wakiongea, wakiyadiscuss au wakinitazamisha, ilikuwa
Usiwaze kuhusu
inaniogopesha. Lakini mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nina amani kabisa. Na amani ingewezekana kuishi mwenyewe. Mara nyingi katika mambo yote ambayo huwa nafanya, huwaga sijui itawezekanaje, huwaga tu nakuwa na ile amani ya kuanzia. Na ndio hiyo ambayo huwa naitumia. So hata kwenye hili kuhamia nyumbani mwenyewe nilikuwa na amani kwamba itawezekana, na kama unavyoona miezi 4 sasa ishapita na imewezekana kabisa vizuri bila shida yoyote.
My hospital, nimefika hospitali.
Kuna changamoto mbalimbali, ni za kawaida, nadhani ni za mtu yoyote ambaye anahamia kwake. Hamna kudeka ukiwa mwenyewe. Uta debate kati ya kununua lotion na kununua mtungi wa gesi, which is killing. Lakini otherwise kila kitu ni raha, ni vizuri na unajisikia umekuwa mkubwa, especially kama kweli umeshakuwa mkubwa. Na mimi hapa ilikuwa ni kama vile na defy nature kwamba imeni bound to be dependent all my life, alafu mimi nasema no, I'm gonna do it my way. So umeona kikoi kinavyotumika eh? Hapa ni karibu sana, kitanda kiko karibu na gari, kwa hiyo wanatumia tu kikoi moja kwa moja kutoka kwenye gari hadi kwenye kitanda.
Hayo ni chini. Hapo Hamida baadaye unipe feedback mzima. Kitanda mzima unaandika.
Mkono wangu unainuka hivyo juu ni spasm, sijauinua mimi mwenyewe.
Sawa,
Ni spasm tu, unajiinua hivi juu alafu unajishusha. Saa ingine mtu akinishika, saa ingine tu nikisisimka mwenyewe.
Kozi za nini?
Unajiinua mguu pia huwa unafanya hivyo, mkono pia. Kwa hiyo hapa najiandaa, nasubiri Nesi aje.
So namsubiri nesi aje, anahudumia watu wengine, akimaliza anakuja huku. Nimekuwa nakuja kwenye hii dispensary tangu mwezi wa pili nadhani. Kuna bed sore nilipata mwaka jana mwezi wa 7. Sasa ikapata complication.
Nilipata bed sore mwaka jana mwezi wa 6 nadhani.
Complications ikaendelea mpaka mwezi wa 12 kikawa kibaya sana, ikabidi nianze kwenda hospitali kila siku.
Na hii bed sore ilikuwa ni mchubuko mdogo sana ambao ulitakiwa uwe umeshapona, lakini bahati mbaya ukapata infection.
Basi kuanzia no mwezi wa 11, kuanzia mwezi wa 11 nilikuwa naenda hospitali kila siku mpaka leo.
Ulipopata infection ukaanza kuchimba. Sasa ulivyochimba haukuchimba sana, kwa hiyo tulikuwa tunafanya home dressing.
Kwa hapo sasa nakuja kila siku kila siku. Kuanzia mwezi wa 5 ule walinibadilishia, nikawa nakuja every after one day, kuja leo, kesho kesho kutwa, kesho kutwa hivyo.
Tumefanya home dressing vizuri mpaka mwezi wa 11, mwezi wa 12 ndio. Tukasafiri na familia, tulienda Moshi, tukaenda Manyara, Ngorongoro.
Lakini sasa hivi tunaweza kusema kwa sababu kama vile kimesimama vizuri, yaani hakijifungua.
Ilikuwa ni kama wiki nzima non-stop tunasafiri, tunatembelea bibi huyu, shangazi huyu, mjomba huyu, kijiji hichi, tumetembea wiki nzima non-stop.
Kidonda chenyewe ni chembamba lakini kiko deep, kinachuja yani kinachuja damu.
Sasa nilivyorudi ikawa imepata infection kali sana na ikabidi niende hospitali moja kwa moja.
So kwa wiki kama mbili tatu kilisimama, ndo tumerudia tena kwa tunafanya daily dressing.
Nakumbuka mwaka mpya wa mwaka huu tumelia hospitali.
Leo ndo siku ya kwanza. So yeah,
Tulisafiri, ilikuwa twende Lushoto baada ya kutoka Ngorongoro tarehe 31, ilikuwa tutoke Ngorongoro twende Lushoto tukale mwaka mpya, lakini ikiwezekana tukatoka Ngorongoro moja kwa moja tukarudi Dar es Salaam, tukaenda hospitali moja kwa moja.
inaendelea vizuri, lakini kwa sababu zamani nilipata siwezi kukaa, kwa hiyo ndo hayo masaa na yeah, natumia tu antibiotics
Kilikuwa kibaya. So kuanzia mwezi huo wa kwanza nimefanya dressing hichi kidonda na kinaendelea vizuri kwa kweli kulinganisha na kilivyokuwa tayari kimeshakuwa.
na dawa fulani hivi inaitwa Mebo na nyingine inaitwa ile
Kinaendelea vizuri sana na hopefully
Amplicare.
huu ni mwezi wa mwisho mimi kuja hapa hospitali.
Hiyo. Na
Huyo nesi wangu ndio amekuwa ananihudumia kuanzia mwezi wa pili nilivyohamia huku. Dressing nimeanza mwezi wa kwanza, lakini huku Kigamboni nimehamia mwezi wa pili.
Naondoka na gari.
Ondoka na gari.
Saluni tumefika.
Sasa nikitembea mpaka huko juu nikirudi si tayari. Muda wenyewe
Aya, shuka na wewe.
Hapa naomba tu nipate mtu ambaye haumizi na kuja kuosha hata sio kusuka, ila tu naona kama naumia.
ulikuwa hivi.
Mimi kichwa changu hakishikwi.
I'm hoping nakutana na mtu ambaye hataniumiza.
Unaona vile watu wanafanya masaji za kichwa wanasinzia, mimi kwangu haitokei, kichwani kwangu hakugusiki. Na sio kwa sababu eti ya ajali.
Yeah, kiukweli watu wengi sana huwa natoka hospitali na moja kwa moja nakuja nakaa.
Ni mimi tu mwenyewe nimezaliwa hivi. Nakumbuka nimevalishwa wigi kuanzia na mwaka mmoja, babangu alininunulia wigi ili nisiwe na chano nywele.